Mambo vipi, mimi naitwa Peter Marcus na hii ni The Package Concept TV, sehemu ambayo unapata zile update zote za moto za michezo lakini pia burudani. Siku mbili kabla ya leo naizungumzia tarehe 25 ilichezeka mchezo wa fainali wa FA. Wote tunajua na kitu ambacho kilienda viral sana ni ya Simba kuchukua ubingwa, lakini pia maneno ya Mzee Mpili kwa na watu nyuma kabla ya mchezo kufanyika, na kitu ambacho kiliwapa pressure sana kabla ya Simba pamoja na mashabiki, kwani tunajua mchezo ambao uliahirishwa tarehe 8 na kwenda kuchezeka tarehe 3 ya mwezi wa 7 ulimpa umaarufu sana Mzee Mpili mara baada ya kusema kuwa na watu na watashinda, na mchezo ukafanikiwa wakashinda. Lakini pia Mzee Mpili hakuonekana kwenye mchezo huu wa juzi wa tarehe 25 ya mwezi huu wa 7 wa fainali ya FA, hakuonekana kabisa uwanjani. Lakini pia watu wakajiuliza ilikuwaje, alisema na watu na watashinda mchezo, lakini imekuwa ndivyo sivyo mara baada ya Simba kuwapa kipigo Young Africans kwa kipigo cha goli 1-0 na Simba kwa bingwa wa michuano ya FA kwa pia wa ligi kuu hapa Tanzania bara. Lakini story sio hiyo, story ni kwamba baada ya mchezo kufanyika na watu kwa kupiga vigelegele, mashabiki wa Simba kufurahi, Yanga kuhuzunika kwa kupigwa, kupoteza mchezo, Mzee Mpili amefunguka na kusema kuwa na kutoa sababu kwa nini Yanga walipoteza mchezo na kwa nini hakuonekana uwanjani. Mzee Mpili amefunguka na kusema yeye alikuwa ameshafanya kila kitu chake ambacho kinamuhusu, ambacho yeye anahusika nacho ili kuhakikisha Yanga wanapata matokeo kwenye mchezo wa tarehe 25 wa fainali, lakini klabu ya Young Africans wao wenyewe wametaka kufungwa, kwani kuna mambo aliwaambia wafanye wao hawakumsikiliza, na akaenda mbali na kusema kuwa kitu hiko ndio kitu ambacho kimesababisha wao Young Africans kupoteza mchezo. Na watu wakamuuliza kwamba nani ambaye ulimwambia hakusikiliza, akasema viongozi wote aliwaelekeza kwamba nini cha kufanya ili kuhakikisha wao wanashinda mchezo, lakini pia wao hawakumfuata kila ambacho yeye anawaambia, na sababu ambayo hata hakuonekana uwanjani. Kwa maneno yao inawezekana kuwa Mzee Mpili alijua kabisa kama mechi inaenda kupoteza, ndio maana hata uwanjani hakutokea, huenda wangeshinda huo mchezo wa juzi. What's your comment kuhusiana na Mzee Mpili? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia make sure umesubscribe na kulike, lakini pia kushare na kutufollow kwenye social network zote zetu kupitia Concept TV, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Mimi naitwa Peter Marcus na hii ni The Package Concept TV. Shout out kwa my biggest producer anaitwa Mike Smith, the super duper presenter in town, siku hizi tunamuita Dracula Jesus Cousin.